Al Huda, mwongozo wa jamii.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamtaka msamaha, tunamtaka uongofu, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye kamwe hapatikaniki kiumbe wa kumpotosha, na yule aliyochagua mwenyewe kukiuka kunako sheria ya Mola huyo, naye akamuacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe anayeweza kumwokoa na kumwongoza. Twakiri kwa nyoyo zetu imani yetu Waislamu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, twakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na halize na swahaba ze kiram na Waislamu wote watakaokuwa tayari kufata nyayo na mwenendo aliyotuachia mtume huyo hadi siku ya mwisho. Ya Allah, kwa kuwa wewe ni muweza, twakuomba tujalie sote tuweze kuwa miongoni mwa kundi hilo. Ndugu zangu Waislamu, atakayemtii Mungu akamtii mtume huyo ataongokewa mambo yake. Atakayemwasi Mungu na akamuasi mtume huyo ataharibikiwa mambo yake duniani kabla ya akhera. Na ukifanya hivyo, kumbuka ya kwamba Allah utakuwa haujamdhuru chochote isipokuwa ni nafsi yako utakuwa umeiweka hatarini. Tutafute ucha Mungu kwa hali zote. Ukiupata ucha Mungu kwako utakuwa ni ngao zito likikuswibu kahitaji msaada wa Allah, atakuwa tayari kukuitika. Ukiupata ucha Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atapanua akili yako, kheri na jema zinazomridhisha utazitambua na utakuwa ni mwepesi katika kuyatekeleza. Ukiupata ucha Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atapanua kifua chako, ndogo katika neema alizokupa utazitambua na utaelewa vyema kwamba sio ujanja wako wala nguvu zako wala elimu yako, isipokuwa ni utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukilitambua hilo, kwa kuwa una ucha Mungu utamshukuru, na ukimshukuru ameahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala atazidisha na neema yake hiyo kwako itadumu. Amri ya Mungu anatuhusia Allah huku akituamrisha, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha, na kamwe isitokei hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu, kwani atakuwa amepata hasara. Twamuomba Allah atujalie pindi wamoja miongoni mwetu watakaofikia mwisho wa wao, awafikishe awafishe ili hali ni Waislamu. Ibadallah, qala Allah tabaraka wa taala fi muhkami tanzil ba'da liyadhi bihi min ash-shaytani ar-rajim, wad-duha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la tasubu ad-dahr fa inna Allaha huwa ad-dahr. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mwalimu wa umma, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yeye ambaye alikuwa akizungumza mtume si historia anawapa watu isipokuwa ni ufunuo na wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaufunza umma kupitia maswahaba, wanafunzi wazuri waliomuelewa mwalimu mzuri. Mtume anatuonya akisema, la tasubu dahar, isitokei hata mara moja Muislamu ukachafua nyakati, ukachafua muda, ukachafua mwaka, ukidai ya kwamba tayari tuko mwezi wa 12, mwisho wa mwaka, ni wakati mzito, wengi watapata ajali barabarani, ajali zitakuwa nyingi, baharini maboti yatazama, krize itaongezeka kwa kuwa ni mwisho wa mwaka, kuna masikukuu yako mbele. Isitokee hata mara moja ukaamka asubuhi ukasema leo nimeamka vibaya, Ijumaa ya leo kwangu sio nzuri, siku kadhaa sio nzuri, saa fulani ilikuwa mbaya. La tasubu dahar, isikutokei Muislamu katukana nyakati. Fa inna Allaha huwa dahar, kwa hakika anasema Mtume Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo wakati, yeye ndiyo anaugeuza wakati anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kinachopitika kwenye ardhi na mbinguni cha kwenda sambamba na utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Suratu Duha ambayo ni imani yangu kila Muislamu anaielewa na kila Muislamu ilishampitia masikio yake, lakini ina mafunzo yaliyokuwa makubwa. Sura hii inamteremkia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama baada ya miezi 6 ameupata mtume, ameupata utume. Baada ya miezi 6 mtume kapata utume akiwa na miaka 40. Akawa na hamu mtume Jibrilu alayhi salatu wasalam amteremkie kwa mara nyingine, baada ya kupata uhakika ya kwamba nimekuwa mtume. Baada ya siku ile Jibril amemteremkia mara ya kwanza pangoni, akapatwa na uoga, akaja anakimbia mpaka nyumbani kwake, akimwambia mke wake Khadija, zamiluni zamiluni, nifunikeni nifunikeni. Amekimbilia ndani. Khadija akamfunika mpaka wakati hofu ilikwisha, ilipunguka. Akamchukua akampeleka kwa ndugu yake ambaye zama hizo alikuwa na elimu ya Injili sahihi, akamwadisia aliyoyaona kwamba nimemuona kiumbe ambaye si mwanamume si mwanamke, ana mabawa. Alafu akanishika akanambia iqra, akanambia soma. Nikamjibu nikisema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Akanikaba, akanifinya, akanambia iqra, soma. Nikajibu nikisema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Akanambia soma. Kisha baada ya hapo mtume akamsimulia huyu akamueleza akamwambia, hadha an-namusu alladhi kana yanzilu ala Musa wa anta satakunu nabii li hadhihi al-umma. Akamwambia huyo ambaye amekwambia huyo bila shaka ni malaika miongoni mwa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo ndiyo yule alikuwa akileta ujumbe kwa Musa alayhi salatu wassalam, na hiyo ni ishara ya kwamba wewe utakuwa ndiyo nabii na mtume katika umma huyu. Ya laita Mungu akanipa uhai mimi nikadiriki wakati watu wako katika mji wa Maka watakapokupiga vita, nikasimama ng'ambo yako nikakunusuru. Lakini baba huyu Mwenyezi Mungu hakumpa taufiki ya kudiriki wakati huyo mtume anapata mitihani, akafa kabla wakati huyo. Lakini mtume akasema kauli hii na ahadi aliyoitoa ni ishara ya kwamba ni shahada, alimkubali Muhammad kuwa ni rasul na siku ya kiyama atakuwa miongoni mwa Waislamu. Sasa mtume anatoka pale, ana hamu Jibril aje tena. Siku zinakatika, wiki inakwenda, mwezi unaingia, mwezi mwingine unaingia. Makureish, washirikina wa Quraysh wanaanza kuzungumza katika mji wa Maka, Muhammad tuliwaambia ni muongo, Muhammad tuliwaambia ni mzushi, Mola wake huyo amemuacha. Huyo Mola wake mmoja anayesema kamuheba, kamchukia. Baada ya miezi 6 Allah subhanahu wa ta'ala anamtuliza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Jibril anateremka kwa mara ya pili, anakuja na sura hii akisema wadduha. Mungu anaapa akisema ninaapa kwa wakati wa duha, walmuradu bidduha, na wakati wa duha malengo yake Mungu anasema ninaapa kwa wakati wa mchana. Wallaili idha saja, na ninaapa kwa wakati wa usiku unapokuwa umetanda umefunika. Na hizi ni nyakati mbili katika maisha ya binadamu. Wakati wa mchana ni wakati ambao wanadamu wanatakiwa wataharak, wapite pite, wasitafute riziki za Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaandalia, na wakati wa usiku ameuleta Allah subhanahu wa ta'ala ili watu waweze kutulia ndani ya majumba yao na familia zao. Mungu anajibu tuhuma za Makuresha akisema ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakuacha Mola wako, wama qala, wala hajakuchukia Mola wako. Acha hao waseme, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Wallah, Mungu anambia Muhammad na kuhakikishia wala al-akhir, na wakati ujao, miaka ya mbele, siku za mbele, khairun lak, zitakuwa ni bora kwako Muhammad kuliko huyu wakati. Acha wakudharau, itafikia wakati watakuheshimu. Acha wakukebei, itafikia wakati wataona wewe ndio bwana wa mabwana. Acha leo waone kama hufai, itafikia wakati utaonekana wewe ndio mbora wa viumbe. Ndugu zangu Waislamu, wa hadhihi sunnatillah, na hii ni katika mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bal lil ummati jamia. Lakini Mwenyezi Mungu anayapanga haya kwa umma mzima, hata kwako. Ukaona wakati huu hali sio nzuri labda kimaisha, ukaona wakati huu afya sio nzuri, ukaona wakati huu pengine unasemwa, wakati ujao utakuwa ni bora kwako, wakati ujao utakuwa ni bora kwako. Innamal usri yusra, kila kwenye uzito mbele kuna wepesi. Hayo ameyapanga Allah subhanahu wa ta'ala, hayawezi yakaendelea matatizo kwako mpaka kiyama, hasha lillah. Na mtume anaambiwa na Mungu hivyo, kisha Mungu anaambia wala saufa yutika rabbuka fatarda. Hii wallah, wala saufa yutika rabbuk, Mola wako mlezi aliyokuumba atakupa Muhammad, atakukirimu Muhammad, atakupa, atakunyanyua. Fatarda, na utaridhika na utatosheka na utasema naam. Na haya anayafanya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Waislamu kama Waislamu tusisomi kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyotufunza mtume akasema, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu, chukueni kwangu mpango wenu mzima wa maisha wa malezi, chukueni kwangu. Leo Waislamu wengi duniani, wengi unawakuta tunaishi katika maisha ya unyonge, maisha ya kuvunjika moyo, maisha ambayo hauna raha. Wakati mwingine unawakuta vijana uzee unawaingilia na wakati bado, kwa sababu ya kuwaza sana. Ukatafuta sababu kubwa haswa ni nini? Kila mtu anaweza kajibu anavyotaka, lakini kubwa zaidi zinazosababisha wengi tunakosa faraja na furaha katika nafsi na utulivu ni mambo mawili. Mambo mawili. La kwanza akatuhusia mmoja miongoni mwa wanachuoni wakubwa al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, akasema araghbatu fi dunya walhirsu alaiha, utakapoitanguliza dunia sana mbele, ukaipa kipaumbele, ukakimbizana na dunia sana, fikra zako nyingi zikawa ni kuitumikia dunia na kujaza kwenye dunia, akaunti zako ziwe nyingi, sijui uwe na majumba mengi, umiliki vingi, wakati wowote haujavipata hautapata utulivu ndani ya nafsi yako. Na la pili, at-taqsir fi amali albirri wat-ta'a, wakati wowote utashindwa kujitambua ukawa na mapungufu kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa na mapungufu kunako kuelewa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa na mapungufu kuelewa kwamba chako ni chako Na kisichokuwa chako sio chako, na cha mwenzako ni cha kwake, na hata ufanye haji akiwezi kuwa chako. Anachotaka Allah kwako kitakuwa, asichokitaka Allah hata ukataka wewe hakiwi. Kama hujaelewa hayo, ukamcha Allah na ukamtegemea Allah, ili hali unafanya sababu za kutafuta. Kama hujaelewa hayo, utaishi kwenye dunia ili hali hauna furaha na hauna raha. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwahidi mtume kwamba wala saufa yutika rabbuka fatarda, kwa hakika Mola wako atakupa ya Muhammad na utaridhika, akamkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hasahau chochote Allah, akamkumbusha marahil tatu alizopitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, ambazo marahili hizo ni nzito kwa mtu mwenye kuelewa. Ya kwanza Mwenyezi Mungu akamkumbusha mtume akimwambia, alam yajidika yatiman faawa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi Mola wako hakukukuta wewe ni yatima na akakulea? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kila Muislamu anaelewa, amezaliwa ili hali baba yake kishafishwa, akalelewa na mama yake kwa msaada wa babu yake Abdul Muttalib. Alipoeneza miaka 5 anaelekea kwenye miaka 6, yuko na mama yake mzazi Amina. Wanatoka katika mji wa Madinatul Munawwara wakielekea mji wa Makkah al-Mukarrama. Wanafika sehemu inaitwa Al-Abwa, na mpaka leo ipo inaitwa hivyo hivyo. Mama yake mzazi anafishwa pia, mtume ana miaka 5. Huyu aliyokuwa kijakazi wa mama yake Umu Aiman anamchukua mtume anamrudisha kwa babu yake Abdul Muttalib. Miaka 2 baadaye mtume anaeneza miaka 8, babu yake aliyokuwa anamlea pia anafishwa. Mtume anaishi pia ni yatima kwenye mayatima, anakuja kulelewa na ami yake Abu Talib, baba yake na Ali. Yote haya Mwenyezi Mungu anayafanya sio kumuonea mtume, lakini alitaka akuwe mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili yuko na tauhidi kwenye kifua chake. Kila akipatwa na tatizo na zito, asiiti mama kwa kuwa hakuna mama, asiiti baba kwa kuwa hakuna baba, asiiti babu kwa kuwa hakuna babu, lakini aite Allah, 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 jambo ambalo wengi miongoni mwetu hatukulipata. Leo inafikia mpaka mtu amebaligh, akikutwa na lizito, hata yuko kwenye kitanda, unamsikia baba mzima anaitwa mama, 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 kwa sababu amekuwa miaka mingi yuko karibu ya mama yake. Allah subhanahu wa ta'ala anamuandaa mtume kuanzia utoto ili mtume amsogelee Mwenyezi Mungu zaidi. Mungu anamkumbusha alam yajidika yatiman faawa. Ndugu zangu Waislamu, unapokuwa umejaliwa hii bahati ambayo mimi na nyinyi tumeipata, hajaipata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwayo, kuwadiriki wazazi wako wawili au mmoja kati ya wawili, jambo ambalo hakulipata mtume ni neema iliyokuwa kubwa. Anatuhusia mtume anasema fi ridahuma ridha Allah. Katika hadithi sahihi mtume anasema wazazi wako wawili au mmoja kama atakuwa amebaki hai, akikuridhia unapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa fi alhadithi sahih yaqulu nabiyuna sallallahu alayhi wasallam ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sakhatuhu fi sakhatihima, radhi za Allah kwako za kwenda sambamba pindi wamekuridhia wazazi wako wawili, na hasira za Mwenyezi Mungu kwako za kwenda sambamba pindi ambapo wazazi wako umewauzi wakachukia. Ukiwa na mmoja katika wazazi wako, jitahidi sana uweze kumtendea haki sawa na kile utawezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bahati ya pili tuliyoipata kunako wazazi wawili, fi duaihima alistijaba, wazazi wawili wakikuombea dua Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea, iwe nzuri iwe mbaya, pindi ambapo hawajakuonea wakiomba dua Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea. Laqad jaa fi hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam duau lwalidi liwaladihi kaduau nabii ala ummatihi, dua ya mzazi kwa mwanae inavyopokelewa na kufunguliwa mbingu saba ni kama dua ya mtume yoyote kwa umati wake.
Mtume yote akiombea umma, iwe ya kheri Mungu anapokea, na iwe ya adhabu Mungu anapokea. Na mzazi akimwombea mwanaye dua ya kheri Mungu anapokea, na akimwombea dua pia ya ghadhabu, umemuuzi mzazi wako, Mungu anapokea. Na la tatu, fi khidmatihima barakatu fil umri war rizq, unapokuwa unajitolea kuwafanyia kazi, khidma, msaada wowote, kheri yoyote wazazi wako, wallahi hata kama hawakusema asante wala kushukuru, Allah anaweka baraka katika maisha yako na katika riziki yako. Usiendi kwa mganga kupoteza chako kama una mzazi au una wazazi wawili, mfanyie kheri. Mtume ametuhusia sana alipoulizwa hata mara nyingi, ya Rasulullah, nani katika binadamu anayo haki zaidi kwangu baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume alijibu mara tatu, mama yako, mama yako, mama yako. Kisha turu ya nne akasema baba yako. Vijana, ninakuhusieni, ukitaka ufanikishe kwenye dunia yako kabla ya akhera, ukitaka ufanikishe kwenye dunia yako kabla ya akhera, kama una mmoja miongoni mwa wazazi wako au wote wawili, wallahi wakurubie, wakurubie, watekelezee kile ambacho unachoweza kutekeleza. Hauna basi waombe dua. Hebu tazama, ndio kitu cha pekee ambacho Mtume alitaja katika mambo matatu atakayomfaa mzazi wako akishakufa. Akamalizia Mtume akasema, au waladin salih yad'u lahu, au kama atakuwa ameacha mtoto. Mtume anasema walad. Mtume alikuwa ni mwalimu, unaweza ukazaa watoto wengi, lakini wao wengi ukamkosa hata huyo mmoja atakuombea dua baada ya kufa. Mungu atujalie tuweze kuwa watiifu kwa wazazi wetu. Na la nne ambalo tumelipata hakulipata Mtume, akasema Mtume, huma awsatu abwabil janna. Katika hadithi Mtume anasema alwalidu awsatu abwabil janna fa in shi't fahfadh alaiha wa in shi't fadayyi. Anasema mzazi wako ndiyo mlango wa katikati wa kuingia peponi. Pepo ina milango minane, mlango wa katikati nadhani unauona. Anasema Mtume, mzazi, toa yako kwa mzazi ndio mlango wa kupitia kuingia peponi. Fa in shi't, kama unaitaka pepo, fahfadhu alaiha, udhibiti mlango huyo vizuri, kwa maana mtii mzazi wako fil ma'ruf, pindi hajakuamrisha kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama hautaki kuingia peponi, basi mvulie adabu na ushindwe kufuata sheria za mzazi wako. Sali ujuavyo, hautaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamkumbusha Mtume marahili ya pili akimwambia, wawajadaka dhalan fahada. Muhammad, sio tu nilikuta yatima nikakulea, na nilikukuta wewe hujui chochote. Katika vijana wa Makkah al-Mukarrama, nyote mnaelewa kwamba Mtume alikuwa ni nabii ummi, alikuwa hajui kuandika, alikuwa hajui kusoma, na kwa Mtume hiyo ni sifa. Lakini kwa sisi ulimwengu wa leo, ukaonekana kijana haujui kusoma, haujui kuandika, hata jina lako ni aibu. Sasa Mtume yeye Mungu anamkumbusha hili, anaambia ulikuwa ni kama mwenye kupotea tu, haujui ulimwengu umefika wapi. Lakini Allah anasema fahada, nikakuongoza, nikakufunza hekima, nikakufunza imani. Kisha akamalizia la tatu akamwambia wawajadaka ailan faaghna. Muhammad, unasahau pia marahili ya tatu kwamba nilikukuta wewe ni maskini, wewe ni fakiri. Kwa sababu ya umaskini mpaka ulichunga kondoo na mbuzi za watu wa Maka kwa pesa ndogo waliokuwa wanakulipa, lakini nikakutajirisha kwa njia ya kwanza nyepesi, nikakuletea mwanamama ambaye alikutaka umuoe, mama yetu Khadija, ambaye alhamdulillah riziki ilikuwepo, na baada ya kumwoa akaridhia mali yake yote uitumie unavyotaka, na nikakusogezea kina Abubakar, nikasogezwa kina Uthman ibn Affan, na mali yao yote wakasogeza ukaitumia kunako njia ya kutangaza dini yangu mpaka ukawa tajiri. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumkumbusha marahili hizi tatu, tizama amri ya Allah anayomwamrisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. La kwanza anamwambia fa amma liyatima fala taqhar, kama nilivyokukuta yatima nikakulea, basi na wewe jilinde katika maisha yako kuanzia hivi sasa. Kunako yatima usimfokei, bali umtendee haki. Na nina imani kila ua, kila nyumba hapakosi mtoto wa yatima, ima min qarib au min baid. Jitahidi na wewe anapokuwa yupo mtoto wa yatima usimfokei, usimuonei, kama alivyokumbushwa Mtume. Kisha akaambiwa la pili, amri ya Allah, wa amma saila fala tanhar, na mtu yoyote ambaye atakuja kukuomba Ima anaomba msaada, ima anauliza swali. Fala tanhar, usiwi mwenye kumkaripia, mjibie kwa hicho anachohitaji. Hauna cha kumpa, muombee dua. Qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatbauha adha, maneno mazuri unayomjibia mwenye kukuomba bila kumpa, kwamba ndugu yangu sikujaliwa kwa leo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utapata na wewe. Haya ni bora kuliko kumpa mtu na kufatisha kashfa baadaye na kwenda unamsema. Kisha la tatu, Mwenyezi Mungu akamwambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, kama gisi nilikukuta ulikuwa maskini nikakutajirisha kwa kumleta Khadija na Abu Bakri na Uthman na wengine, na wewe leo umeshakuwa na neema sasa, miongoni mwa mali na zingine, zihadithie neema zangu nilizokupa kwa kuzitumia kunako njia ambayo inaniridhisha. Na hii ni amri kwa Mtume Muhammad na kwa umma mzima wa Kiislamu. Ndugu yangu Muislamu, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anapojitazama anajijua. Hebu kaa chini utafakari, utizame ni ipi miongoni mwa neema aliyokupa Allah. Na tunaposema neema, sio tu lazima pesa, hata afya ni neema, hata akili ni neema, hata busara ni neema, na neema kubwa kuliko zote ni hikma. Utakapokuwa umejaliwa hikma, kwa sababu haisomwi darasani wala hainunuliwi wala hauikopi kwa mtu yoyote, lakini hikma anampa Allah subhanahu wa ta'ala anayemtaka, na yule atakayekuwa amepewa hikma atakuwa amepewa kheri iliyokuwa nyingi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamee katika makosa yetu. Bila shaka ni mengi ambayo tunamkosea, kuna yale ya kusudi na yale ya bahati mbaya, yawezekana ikawa ni ule muda ambao Mwenyezi Mungu anapokea maombi. Tumlilie Allah, yeye ndiye mwenye haki ya kusamehe viumbe wake. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala almabu'uthi rahmatan lilalamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alqail inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti ad-dina illa man ahab, wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa utashi wake alituchagua sisi wachache katika wengi miongoni mwa wale wanapatikanika katika nchi hizi za maziwa makuu, akatuelekeza kunako dini tukufu hii ya Uislamu. Na laiti ya kwamba asingetaka Allah tuwe Waislamu, bila shaka tungekuwa wenye kupotea kama wengine. Sala na amani zimuendee mtukufu wa daraja, mwalimu wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, aliyotufunza mengi mazuri, akafikia kusema kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala dunia na viliomo kwa kuwa si lolote wala chochote mbele yake, anampa yeyote katika viumbe wake, mcha Mungu, mchafu, mshirikina, kafiri, wote anawapa. Lakini Uislamu, neema ya Uislamu Allah hampi kila mtu isipokuwa yule ambaye Mungu amemchagua na amempenda. Kama leo tuko Waislamu, si kwa kuwa tulizaliwa katika miji ya Uislamu. Kama leo tuko Waislamu, si kwa kuwa tulizaliwa na wazazi wa Uislamu. Wako wengine wanazaliwa na wazazi wa Uislamu na wanaritaji na wanakataa Uislamu. Lakini kama tuko Waislamu ni kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupenda na ametuchagua tuwe Waislamu. Tumshukuru kwa neema hiyo na tukumbuke maneno ya Mtume anasema, innamal a'malu bil khawatim fa innamal a'malu bil khawatim. Hakika Uislamu unatizama matendo ya mwisho katika uhai, utizami mwanzo. Alhamdulillah, leo tuko Waislamu, lakini mwisho wetu hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumlilie sana Mwenyezi Mungu tukimuomba atujalie, atufishe tukiwa tuko Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusia mambo matatu bila kuisahau nafsi yangu. Jambo la kwanza, Subhanahu wa Ta'ala, mwisho mwema. Lia sana, umwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka husnal khatima, Mola wangu nakuomba unipe mwisho mwema. Mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ya pili, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala ukimwambia ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, wewe mwenye uwezo wa kupindua na kugeuza nafsi za viumbe. Leo ni Waislamu, ukipindua unavyotaka kesho wanakuwa makafiri. Jana walikuwa ni makafiri, ukipindua unavyotaka wanakuwa Waislamu. Na kuomba thibitisha nafsi yangu kunako Uislamu. Dua ya tatu muombe ukisema ya musarrifal qulub Sarrif qalbi ala ta'atik, wewe mwenye uwezo wa kuhimiza na kuelekeza nafsi za waja wako, ninakuomba elekeza nafsi yangu kunako taa yako nikutii. Allah akikupokelea yoyote mwa hizo dua tatu, bila shaka utakuwa miongoni mwa wale wamekufa ni Waislamu na wamemaliza vizuri. Na ukijaliwa kuona Mwenyezi Mungu amekuwezesha ukawa miongoni mwa wale ambao wanakaa chini sehemu ya peke yao, wakati mwingine hata chumbani kwako umefunga mlango, unainua mikono yako unamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona hilo umeliweza, basi jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hicho unachotaka kumuomba Allah anataka kukupa, na ndiyo maana amekupa taufiki ya kuweza kuikaa ili uweze kuongea naye. Na vile vile ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha kwa njia moja au nyingine, umemaliza tatizo la mwenzako, amekuja na kukimbilia na tatizo lake, usichukii ukajihimiza ukalimaliza. Wallahi, ukiona umelimaliza, basi tambua vyema ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe utakapofikwa na tatizo, Mwenyezi Mungu hatokuacha kamwe, atalimaliza la kwako. Na vile vile ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kila unapofanya jambo unajikuta unamtaja Allah, ima unasema subhanallah, ima unasema Allahu Akbar, dhikri kwenye mdomo wako haikatiki. Ukiona umefika kwenye marhala hiyo, basi elewa kwamba hiyo ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda, na Mwenyezi Mungu akikupenda bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutukuza, na Mwenyezi Mungu akikutukuza bila shaka atakuwa tayari kukunusuru, na Mwenyezi Mungu akishakunusuru bila shaka atakuunga mkono, na akishakuunga mkono atakuwa tayari kupokea dua zako. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi tunapoinua mikono yetu kumlilia, atupokelee dua zetu sote bila kutizama makosa yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kafarata wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alif bayna qulubil mu'minin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatimah. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatimah. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma ihfazna bil-islami qa'imin, واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم بارك لنا في أموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، واجعلنا مباركين أينما كنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أقم الصلاة.
Al Huda, mwongozo wa jamii.